Haki ya kupewa chakula, huduma za afya bora, mavazi, makazi, mahali pa kuishi pazuri, yote hiyo ni haki ya kufanyaje? Kundi la kuishi. Kundi la pili ni haki ya kulindwa. Tunataka tuone misingi yote iliyoko mle ndani inayozungumzia masuala ya usalama na ulinzi wako mtoto, ndio tunaona humo ndani. Hata tunafuatilia kujaribu kuhakikisha kwamba tunapunguza ama tunaondoa hata watoto wa kike kupata mimba, ujauzito, yote inakuja humo. Mtoto ana haki ya kulindwa. Tuko pamoja eh? Haya, lakini la tatu, mtoto anayo haki ya kuendelezwa. Ndipo hapo tunaona kuna suala la elimu, elimu rasmi kama hii tunavyoona, lakini pia kuna masuala mengine ya ufundi stadi ambao labda mtu akupita kwenye mkondo wa sekondari, ufundi stadi kule aende. Humo ndo tunaona pia kuna kuendeleza vipaji mbalimbali. Si kuna watu wanacheza mpira vizuri hapa? Tunataka tuone kipaji chako kiendelezwe vizuri mpaka mwisho wa siku tu taifa, timu ya taifa nzuri. Sawa eh? Unakuta mtu ana kipaji lakini anasema nguvu zinaishia mle mle kijijini au kitongojini alimo. Watu wakisha kuwa wakubwa wanasema lakini fulani alikuwa anacheza mpira alipokuwa shule ya msingi. Sasa aliishia wapi? Kwa hiyo kuna hata haki ya kuendeleza vipaji mbalimbali katika maeneo yetu. Tuko pamoja eh? Lakini kundi jingine la mwisho ni kundi la tunasema haki ya kutobaguliwa. Kila mtoto ana haki sawa, iwe ni mlemavu iwe si mlemavu, ana akili sana, ana akili za kawaida, tunazidiana katika tofauti ndogo ndogo za kibinadamu, lakini wote tuna haki sawa. Manne ambayo yanajumuisha haki zote za mtoto. Tuko pamoja eh? Sawa. Kama kuna swali ulitunze, utakuja kuuliza baadaye, utapewa nafasi. Lakini kitu kingine ambacho nataka kigusie ili pia niwape nafasi na wenzangu ni swala la ukatili. Tunafahamu ukatili? Umewahi kusikia neno ukatili? Kwa tafsiri haraka haraka, neno zuri, neno baya. Ukisikia ukatili, fulani kamfanyia ukatili, neno zuri au baya? Sasa ni kweli kama mnavyosema, nitaenda haraka haraka. Swala la ukatili, neno hilo la ukatili ni neno baya, na mara nyingi mwisho wake ni matokeo ambayo yanaleta athari kwa mtu anayetendewa. Tuko pamoja? Sasa hususan tukizungumza kwa mtoto, tunasema kwa mtoto tuna aina kuu nne za ukatili. Yaani kwa kweli kama mwanafunzi kwenye grupu hilo au kwenye kundi hilo, tuna aina kuu nne ngapi za ukatili? Aina ya kwanza ni ukatili wa kimwili, tunaita physical abuse. Physical abuse. Sasa huo ukatili huo ni ule ukatili ambao unalenga kukuumiza wewe katika viungo vyako vya mwili au kwenye mwili wako kwa ujumla. Mfano, umepigwa vibaya ukaumizwa, au labda umekatwa, umechomwa. Unanielewa mpaka hapo eh? Na mifano mingine kama hiyo, lakini ambayo inalenga kuumiza nini? Mwili wako. Tunasema huo ni ukatili. Tuko pamoja eh? Lakini pia aina nyingine ya ukatili tunasema ni ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono ambao tunaita kwa Kiingereza ni sexual abuse. Kwamba umekuwa abused sexually. Sasa mara nyingi unakuta inawakumba sana watoto wa kike ambao mwisho wa siku tunakuta inajielekeza mpaka watoto kupata nini? Ujauzito au mimba. Kwa hiyo pia huo ni ukatili mwinginepo ukiambatana na matukio mbalimbali kama ubakaji, lakini kujihusisha na mapenzi kwa umri mdogo. Unajua kwako hairuhusiwi. Kwa mtoto hairuhusiwi kujihusisha na nini? Na mapenzi. Mwalimu, sijui kwa shule yako hapa swala la mimba likoje?
Swala la mimba lipo, sio kwa kiwango kikubwa, lakini lipo, kwa sababu kwa mwaka huu imeshajitokeza mimba tatu ambayo ni hatari.
Ndio. Sawa sawa. Asante, nakushukuru sana mwalimu kwa ushirikiano huo. Tumesikia mimba tatu ni chache, ni nyingi? Ni nyingi sana. Ni nyingi sana. Kwa hiyo wote kwa ujumla, siwezi kusema wasichana peke yake, kwa sababu pia wasichana wanasababishiwa na wavulana. Jamani, tujihadhari sana na vitendo hivyo kwa umri tulionao. Subiri umri utafika. Ukishafika miaka 18 na kuendelea huko, na hasa ukishatoka kwenye kundi la wanafunzi, yapo hayo mambo utayakuta. Lakini kwa umri huu usijihusishe na vitendo vya nini? Vya kimapenzi kwa umri ulionao.
Fikiria huko hapo umefika kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, unakaribia kufanya mtihani, unagundulika na ujauzito, umekwenda nyumbani. Si ni hasara kubwa hiyo? Si ni hasara kubwa hiyo? Kwa hiyo jamani, katika hilo ni wahadhari sana. Tunashawishika kwa vitu vingi. Kwa hiyo mambo hiyo yote niko katika kundi la nini? La ukatili wa nini? Wa kingono. Wenzangu wataelezea hapa hatua ambazo zinachukuliwa dhidi ya wale ambao kimsingi wanajikuta wamejihusisha mapenzi na wanafunzi na pengine mpaka kupelekea kupata ujauzito. Watasema, sitasema zaidi hapo. Lakini mimi nawasisitiza kwenye kundi hilo la ukatili wa kingono. Na ukatili mwingine ni ukatili wa kisaikolojia, tunasema kisaikolojia au kimawazo. Na mara nyingi ukatili huu ndio tunasema ndio ukatili mbaya zaidi au mkubwa zaidi kwa takwimu, kwa sababu ni ukatili ambao unasababishwa na aina nyingine za ukatili. Kwa mfano, ukipigwa vibaya ukaumizwa na mzazi au na ndugu au na nani, kisaikolojia si unaathirika eh? Tuko pamoja? Si unaathirika? Chukulia mtoto wa kike ambaye kabakwa, kisaikolojia sana anaathirika. Kwanza anaona aibu kwa wenzake, wamefahamu kwamba alibakwa na labda anasoma nao shuleni, anajisikiaje? Si pia inaweza kampelekea labda akate hata tamaa ya kuja shuleni eh? Haya, unaona hiyo. Kwa hiyo aina kuu ya ukatili kwa mtoto ni ukatili wa kisaikolojia ambao tunaona pia unakubwa na hizi nyingine. Na hatua aina nyingine ya mwisho tunaita utelekezaji. Utelekezaji. Neglect kwa Kiingereza wanasema wengine. Unakuta mtoto anatakiwa kuja shule lakini hana mahitaji. Ukifuatilia kwa undani zaidi, mzazi kamtelekeza, hatoi mahitaji. Mtoto anataka kuja shule lakini akija hapa headmaster anataka aje amekamilika, ana kiatu, ana madaftari, ana uniformu na mahitaji mengine ambayo yanahitajika mzazi ayaweke. Lakini unajikuta baadhi ya wazazi wafanya nini? Hawawezeshi hivyo vitu. Si hiyo shida pia mwalimu unaipata?
Hiyo shida ipo kabisa.
Ndio.
Ipo kabisa.
Ndio. Tunaona. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunatoa elimu kama hizi, siwezi kusema bahati mbaya au bahati nzuri, hapa wazazi pia hawapo. Lakini kama wazazi wangekuwepo pia na hiyo wangeondoka na message nzuri. Kama ni serikali jamani, imeshasaidia sehemu kubwa sana. Kuna anayelipa karo hapo? Kuna anayelipa yale ya mtihani hapo? Si michango mingi mwalimu inachangwa na serikali, inawekwa na serikali.
Ni serikali.
Lakini sasa unakuta mzazi mwenyewe tu kutafuta uniform ya mtoto, kutafuta madaftari ni tatizo kubwa. Kwa hiyo kimsingi hapo sisi tunasema ni nini? Ni utelekezaji. Lazima mzazi pia naye ajue wajibu wake ni upi katika kuhakikisha kwamba mtoto anapata haki zake. Tuko pamoja? Nimewachosha? Tuko vizuri? Sehemu nyingine ambayo sisi tunahusika nayo, na nadhani hii ni ya mwisho kwa nafasi hii. Sehemu nyingine ambayo tunahusika nayo sisi kama ustawi wa jamii kwa upande wa mtoto ni wale watoto ambao wanakuwa katika mkinzano na sheria. Ninaposema hivyo mnanielewa? Kuna watoto ambao wanakuwa katika mkinzano na kuna watoto ambao wanajikuta wako kwenye tuhuma za kesi mbalimbali. Sawa eh? Kwa mfano unakuta eti mtoto kaiba au kavunja sehemu fulani au kampiga mtoto wa fulani au kambaka au labda mtoto kabakwa chaje. Je, hiyo kesi inapokuwa inaamuliwa au inaendeshwa inazingatia ustawi wa mtoto na sheria ya mtoto inavyotaka? Mmenielewa eh? Kwa sababu mtoto hata akiwa na kesi mahakamani kule inaendelea, tunatarajia mtoto aendelee na masomo yake kama kawaida. Kama ni kutoka hapa Burungura, ataaga kwa mwalimu, ataomba ruhusa kwa mwalimu kwamba kesho naenda Muleba au naenda pale Mbunda nina kesi. Ataenda atasoma mashtaka yake, ataendelea kule kule, lakini huko anaendelea na nini? Na shule. Ndivyo sheria ya mtoto inavyofanya nini? Inavyoelekeza. Kwa hiyo sisi kama ustawi wa jamii tunakuwepo kuhakikisha kwamba zile haki za mtoto zinakuwepo. Tuko pamoja? Lakini sisemi hivyo ili mwende mkajihusisha vitendo kama hivyo, kwamba ustawi wa jamii watakuwa wanahakikisha napata haki zangu na kwenda shule nafanya nini. Hatusemi hivyo. Kujihusisha na kesi kwa umri wako ni kubaya sana. Hasa.